Nasema hivi
Evankeli bole.
katika Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 27 na 28.
Ehe.
Kwa maana imeandikwa,
Bali khubela lyaandikwa,
furahi wewe uliye tasa,
sangala ewe oli mukumba, okhasala ta,
usiyezaa, paza sauti ulie,
rusia kumumilo okukule,
wewe usiye na utungu,
ewe okha nende buchuni ta,
maana watoto wake aliyeacha pekee ni wengi
khubela babana bafubi bali bakali
kuliko wa huyo aliye na mume.
khukhila oyoyo oli nomusecha.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Bawandasi, Nga Isaka efwe khuli abana bendakano. Haleluya. Waefeso 6:11, 12.
Chuo kinasema hivi:
Evankeli bole.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Khomufwale bulwani bwosi buli bwa Nyasaye,
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ne mwolane khukhila enjama ne kamakesi komusiku.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Khubela khukhilana khwefwe sekhuli khumafuki chinyama ta,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
luli khubela bubwami ne kamani,
juu ya wakuu wa giza hili,
khungaki khwe bakhongo besilima besialo sino,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Khungaki khwe lijeshi lye bisieno bibi musibala sya roho. Bwana asifiwe. Nataka nilete neno hilo kwa ufupi, alafu tuombe, turuhusu shughuli zingine zifanyike na mvua isitupate, si ndio? Neno linasema hata wao waliotasa wasihuzunike, wafurahi, kwa maana pia kuna watoto wa ahadi hupatikana. Praise God. Na nimekuja kugundua watu wengi wenye wamepitia challenges za kutozaa huwa hawazai watoto wa kawaida. Praise God. Huwa wanazaa watoto wa maajabu because wanapata watoto wa agano. Haleluya. Ukiona mtu yeyote ameteseka, amesoma, amepata mume, lakini mtoto imekuwa ni shida, neno limesema asihuzunike, kwa maana kuna wengi hata wasio na wazazi. Praise God. Lakini kuna kitu Mungu ameniambia, hakuna siku kutapatikana na tasa kwa kizazi cha Waebrania. Haleluya! Mbele za Mungu wetu hakuna utasa, kwa maana uishi upate watoto wa ahadi, upate watoto wa miujiza, watoto wa kubomoa miamba, watoto wa kutikisa nchi, watoto wa kufungua vilivyofungwa, na watoto walio na majina ya kiajabu. Haleluya! Huwa nikisikia jina langu nasema Mungu ulinitoa mbali. Sijawahi tamani niitwe jina hilo Webanda. Na kwa maana nilijificha miaka 5 kwa tumbo ya mama yangu. Praise God. Akitoka tamu, akitirika, lakini mtu ako ndani tu. Anapotea, anakuja. Kama kuna mmoja aliniambia alikuwa na mimba na mimba ikapotea. Kaambia ilienda wapi? Haleluya. Kaambia kama ilipotea, ulipooleka ulikuwa na mimba na ikapotea na hujazaa, haujafanyiwa ile complications, leo inaonekana. Najua hajanirudia, alipoenda hajarudi. Nimengoja majibu. Praise God. Kuna vitu hufanyika. Neno limesema katika Waefeso ya kwamba sisi vita vyetu sio vya damu na nyama. We are fighting spiritual wars. Ndiposa mimi kila wakati nawaambia hapa, mtu aliyeingia hapa kwa sababu ya mambo ya ulimwengu wa kiroho hatawahi tikiswa na mambo ya watu. Praise God. Hatawahi shtuliwa na maneno ya vinywa vya watu, kwa maana kuna sisi vita vyetu sio na wenzetu, vita vyetu sio na Ndugu zetu. Vita vyetu ni vya vile jeshi hewani wabaya.
Haleluya. Njoo ukileta injili hii. Sometimes when you look in the faces of people, you see some pictures. Hallelujah.
Kuna watu wanapitia shida hawajawahi fahamu suluhisho iko wapi. Mambo kama haya ya huyo msichana nimeshuhudia hayapatikani kwa nguvu, kwa maana alisema kama ni dawa ya kienyeji alikunywa sana, kama ni check up walienda sana na hakuna tatizo.
Lakini Mungu ndiye anaufungua roho.
Hallelujah. In spiritual wars needs spiritual warfare people. Kumusirisiri makhuwa ka roho sekulimo ta. Na unapoona
Pima vita unavyopitia ni vya mwili ama vya kiroho. Kama ni vya kiroho, don't be scared. Kuna vitu endea wenzako, ndugu zako, tata zako walio na nguvu za kupambana na nguvu za mapepo.
Kwa maana mapepo hayatolewi na fimbo, mapepo hayaondolewi kwa mambo mengine, mapepo yanaondolewa kwa imani. Ukiona ndoa,
People are fighting. Naona kuna mtu hapa Mungu anataka kufanya kitu kwa boma lake. Praise God.
Unakuwa na amani, lakini Mungu anapokupa kitu
Na vita inaamka. Hata waliokuwa marafiki wako wanaanza kukupiga vita,
especially nyinyi
wenye pengine hamko karibu na waume zenu. Wanasikia mengi kuwahusu.
Mtu hajalipa chochote
anatuma mshene vile alipofundisha mwalimu.
Mtu anaacha kushughulika na ya kwake, anashughulika na mambo ya mwingine. Hajapewa, hajalipa kuwa watchman wa mtu, lakini yeye anakusanya kila kitu, anaripoti. Hizo ndizo roho
umekuja kukanyaga hapa.
Bwana asifiwe. Huyo mtu kama huyo unapata hata hana ukoo na wewe, lakini kila siku anataka ajue ya kwako yanatoka wapi. Hizo ni maroho, because the Bible tells me shetani ni mpelelezi wa kuzimu. Yeye anatafuta mbinu na mashitaka ili aweze kutushitaki kwa baba yetu. Tumekuja kudeclare wewe mwenye ulikuwa umekata tamaa, because I've seen something in this room. Kuna wale waliosema mtoto huyu hatafaulu na hata akioleka hatawahi nyonyesha. Today is your day. Hallelujah. Walikuandikia mpaka siku za kuishi kama wao ni Mungu wako. Those are works of darkness ambao watu wanakaa wanapanga maisha ya mtu yaishe mwaka fulani, mwezi fulani aende, wanakusabulia siku, wanataka uende wakati wa mavuno, wanakupangia vile utaenda. Nataka niwaambie, there is power of reversal.
Mwingine akasema unapochimbia mwenzako shimo, chunga usichimbe mrefu sana, kwa maana huenda wewe mwenyewe utaingia.
Praise God. Kuna watoto wetu wameshikwa, kuna watoto wetu wamekamatwa katika maisha yao. Nataka niwaambie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, siku hii ya leo tunataka tutangaze mwaka wa kukubalika kwa watoto wetu. Haijalishi walinenewa laana gani, haijalishi walitumia nini kuwanasa. Tunachojua, tuna yule aliyeshuka kuzimu na akatoka na ufunguo.
Mwanza kujipaka na mataulo, kwa maana tunakataa maroho ya utasa hapa kwa jina la Yesu.
Haleluya! Watoto wetu wanaochekwa, watoto wetu walionenewa maneno na mashangazi, watoto wetu walionenewa maneno na wachumba wao, ambao hawakulijua neno la Mungu, ambao walishindwa wanatafuta.
Kukula. Mchana wa leo tunakataa hizo mamlaka. Mchana wa leo tunahamisha hizo mamlaka. Mchana wa leo tunavunja hizo maroho. Siachilie watoto wetu wazae. Siachilie watoto wetu wazae. Siachilie watoto wetu wakae kwa ndoa. Siachilie watoto wetu wamiliki. Na wachawi kwa watoto wetu. Majina yaliyokamatwa na wakamba kwa familia zetu, tunahamisha kwa jina la Yesu. Jesus. Ninanena kama mtumishi wa Mungu. Upepo unapovuma, hatujui unakotoka na unakokwenda, lakini kuna Mungu anayenena katika upepo huu. Unapopita katikati yetu, watu waliokuwa wamekamatwa, watu waliokuwa wameshikwa na familia za ukoo, watu waliokuwa wameshikwa na wachawi, tunatangaza miujiza, tunatangaza ukombozi, tunatangaza unyakuo wa Roho Mtakatifu, tunatangaza uhamisho wa watakatifu maeneo waliowekwa, maeneo walipoingizwa, tunawanyakua kwa nguvu katika jina la Yesu. Mashimo tuliyokuwa tumechimbiwa, bali wakhaba bali wamesema, bali wakhaba bali wamilia, socha khubona khumundu ta. Kumusi kwa luno, nilaitangaza omundu mwishina lya Yesu. Kumusi kwa luno, natangaza kabaya mwishina lya Yesu. Abana batilibwa busami, abana batilibwa mumanya, abana batilibwa na balosi, abana batilibwa na bamayi babwe, bakubakankulula. Tunatangaza ukombozi katika jina la Yesu. Jesus. Thank you, Lord. Leo ni mwisho. Mwisho, leo ni mwisho. Waliokukamata leo ni mwisho. Waliokulaani leo ni mwisho. Waliokuwekea uchawi leo ni mwisho. Walioshika ndoa yako leo ni mwisho. Walioshika kizazi chako leo ni mwisho. Tunalaani kila jina zao. Set loose. Tunakataa kila mamlaka ya giza, mama. Watu wanaofanya vitu pasipo mshahara, watu wanaonenea maisha ya watu, unapopata kitu wanakuombea uganga, wanakuombea vita ndoa yako isambaratike, wanakutafutia msikutane. Ai, tumekataa hiyo. Angalia, angalia, kuna vitu vinavunjika, kuna vitu vinavunjika hapa, kuna vitu vinavunjika, kuna vitu vinavunjika. Ninavunja kwa jina la Yesu. Mifupa inayoonekana ninavunja kwa jina la Yesu. Watu wanaotengeatenga na vitu vya watu, nabomoa kwa jina la Yesu. Fire! Nipasaya, nipapakasha, tunavunja kila kazi ya giza. Watu wenye nguvu za giza, watu wenye mamlaka ya kuzimu, tunavunja hizo madhabahu, tunavunja hizo uchawi, tunavunja kimisasio. Kimisasio yao inachomeka, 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 inachomeka. Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Fungua.
Fungua.
Walichosema kwa watoto wetu hawa, nabomoa hiyo mamlaka, nabomoa hizo mamlaka, mamlaka hizo nabomoa, laana nazibomoa, uchawi naubomoa, mauti nazibomoa.
Fungua. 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 Fungua.
Fire! Fungua, fungua, fungua ndoa yake, fungua kizazi chake, fungua maisha yake, fungua tamaa yake, chochote kilichoinuka kinyume na huyu mtoto, nakamata hizo nguvu, nakamata hizo mamlaka, zinavunjika one by one katika
Jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Kristo.
Baba, hakuna Mungu kama wewe katika ulimwengu huu wa kiroho.
Ndio Bwana. Yes.
Nakataa kila mamlaka ya giza.
Vunja.
Ah, inatoka.
Yes.
Nguvu za kuzimu, magonjwa yasiyo kawaida hiyo tunayakataa.
Yes. Hauna nafasi. Vunja.
Midomo ya wanadamu iliyoshusha vita juu ya miji yetu, tunaikamata mchana wa leo.
Haribu. Yes. Yes.
Tunasema leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Tuna reverse kila mamlaka ya giza. Fire, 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 Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Yes.
Chomeka kasi ya giza inachomeka.
Yes. Wacha ichomeke.
Hizo madhabahu zinachomeka, hizo madhabahu zinachomeka, zinachomeka mama, zinachomeka.
Ndio Bwana. Yes. Choma. Choma.
Kila kazi inavunjika. Angalia, Sabra,
Vunja. Vunja.
Thank you, Chucha.
Yes.
Choma. Tumaini. Jina la Yesu. Inachoma. Kila maroho inashika watoto wetu. Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Jehova.
Thank you, Holy Spirit.
Asante.
Father, manifest yourself.
Yes.
Set them free.
Yes.
Set them free.
Yes.
Kila makano inafunjika, angalia.
Yes.
Inafunjika.
Choma.
Inafunjika.
Choma.
Kila kazi ya giza inafunjika. Kila madhabahu yaliyonenwa inafunjika. Kila misukumo inafunjika. Uchawi unafunjika. Katika
Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Thank you. Thank you, Jesus.
Asante Kristo.
Ah, inatoka tuyo.
Yes.
Tuyo.
Yes.
Tuyo.
Yes.
Tuyo.
Haribu. Haribu.
Jesus.
Yes.
Tunafuta hiyo kila kazi ya giza.
Ndio Bwana.
Saidia mweke. Saidia mpeleke huko. Kwa jina la Yesu. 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 Moto moto. Moto moto. Moto moto. Fire. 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 Kila kazi inafunjika.
Vunja zote.
Kila maagano inafunjika. Kila uchawi unafunjika. Angalia. Inafunjika. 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 Inafunjika.
Asante Bwana. Yes. Asante Bwana. Haribu zote. Yes. Bomoa zote. Inua. Yes. Vunja zote katika jina la Yesu. Haribu zote katika jina la Yesu. Yes.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante.
Release your spirit.
Ndio Bwana.
Release your anointing.
Yes.
Kila mamlaka ya giza ya watu wenye wivu, ya watu wanaotembea kwa waganga, nafunja hizo mamlaka, nafunja hiyo kazi ya giza.
Yes. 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 Vunja.
Fire!
Fire.
Set them free. In Jesus' name.
Yes. Acha kuwa huru. Yes. Asante Bwana. Acha nguvu zako zitembee Bwana. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Inua mikono juu. Inua mikono juu. Angalia, kuna mamlaka inachomeka hapa. Jesus. Kuna mamlaka inachomeka hapa, angalia. Angalia. Hizi madhabahu nakataa. Nafunja kila madhabahu. Nafunja kila kazi ya giza. Nafunja kila miinuko. Nafunja kila kazi ya kuzimu. Nafunja kila miuko. Nafunja kila laana. Inachomeka. Inachomeka.
Inachomeka, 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 inachomeka.
Yes.
Fire! Holy Ghost fire!
Fire.
Jesus. Fungua hiyo kwa jina la Yesu. Tunafungua kila vinyako. Nakamata kila madhabahu maovu. Mama, unahama huko kwa jina la Yesu. Madhabahu uliyozaliwa ndani, madhabahu mume wako aliyozaliwa ndani, haitanena kuanzia leo.
Haribu. Haina mamlaka.
Iliyokuwa kinyume ya nyota yenu, iliyokuwa kinyume na familia yenu, iliyokuwa kinyume na ufanisi wenu, ninapomoa mchana wa leo.
Yes. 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 Bomoa.
Nafuta kila nguvu za giza, nafuta kila laana, kila miinuko isiyofaa, na roho za vita, nakemea sasa, katika hizo anga, naziangusha katika
Vunja. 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 Haribu. Jina la Yesu Kristo.
Baba, mfungue madamu huyu, uweke kiwango kingine, bariki kazi ya mikono yake, amiliki na kutawala, fungua mikono yake, umbariki kuanzia leo, asihitaji akuweze kumfungulia, aweze kupokea na kuinuka katika jina la Yesu.
Fungua Bwana. Yes. Bariki. Ndio bariki. Fungua. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Baba, namchukua namleta mikononi mwako mama huyu. Unajua maisha yake, unajua jinsi anavyoishi. Nakataa kila maagano ya giza, kila magonjwa, nakataa kila miungu, mitego ya kuzimu, mashimo yaliyochimbwa kwa watoto wake na yeye mwenyewe, na simba na kunasa wote waliokuwa wamechimba kwa jina la Yesu. Leo nabomoa kila anga hiyo, nabomoa kila madhabahu yaliyoinuka kinyume na maisha yake, nafungua kila kilichokuwa kimefungwa kuanzia kwa mtoto, nafungua ndoa zilizokuwa zimekamatwa, ndoa zilizokuwa zinayumbayumba, misukumo ya maadui, madhabahu iliyoshindwa kufaulu, naiangusha mchana wa leo.
Fungua. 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 Yes.
Iachilie watoto hao, iachilie familia hizo, iachilie mahali waliko katika
Achilia. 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 Jina la Yesu Kristo.
kuanzia leo ninanena kama nabii wa mwiko, hawatatulia mahali walipo mpaka wafanye mawasiliano, wasimame na huyu mama, wasimame na maisha yake, na yeye kufunguliwa na familia hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Simama. Simama. Fungua. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Naomba na kuamini. Thank you, Lord. Pokea kilicho chako. Yes. Pokea kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kimelala kinyume na ulimi zote zilizokuwa kinyume chako, waliposema hutazaa, hautanyonyesha, leo injili imekuwa yako mama. Injili imekuwa yako. Injili ni kwa maisha yako. Injili ni kwa sababu yako. Maadui waweze kusambaratika, wachawi wasambaratike, majini isambaratike, wakanga wasambaratike. Fire! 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 Holy Ghost fire! Jesus. Nakufungua mama, nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako, nafungua kwa jina la Yesu. Waliosema imekwisha, waliokusemea imekwisha, waliokuita majina mabaya, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nakemea kamba zao, nakemea uchawi wao, nakemea laana zao, zinawarudia, zinazo watoto wao, zinazo watoto wao wenyewe, mashimo waliokuchimbia waingie wenyewe sasa katika jina. Pokea sifa na utukufu. Asante kumfungua mtoto huyu, asante kumtakasa. Wakati kama huu, siku moja asema asante, akuja shukuru kwa yale utamtendea. Katika madhabahu haya apokee, atakasike, ashinde madhabahu ya ukoo, ashinde vita vya ukoo, ashinde laana za ukoo katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Inua mikono walio nyuma, inua tu mikono niombe hawa. Jesus.
Mtoto huyu namfungua. Maroho yote ya kumsumbua usiku na ikemea. Maroho ya kumtatiza na yakemea. Miungu isiyofaa na ilaani. Irudi ilikotoka, inase wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Na nena urejesho na ufahamu kwa jina la Yesu naomba. Waliosalia chini, inua tu mikono, alafu niombe. Jesus. Jesus. Naona kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya mama. God is doing something in your life. God is changing things. Mungu anabadilisha mama. God is doing something big. Na tuombe kwa wote waliopika magoti. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hawa. Wewe ni Mungu usiyebatilika. Wewe ni Mungu unayesimama na walio wako. Wote wamepiga magoti mbele zako, sio mbele ya mwanadamu. Kwa maana wewe unena katika madhabahu haya, ukasema wewe ni Mungu wa miujiza. Na nena kinyume cha kila maagano ya shetani, kila miinuko, kila mitego, kila ushirikina, na reverse back to the sender, back to the sender, back to the sender. Katika jina. Tenda ukawafungue, watakase ukawabariki, ili sifa na utukufu zikurudie. Hakuna Mungu kando na wewe. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Makofi kwa Yesu anapoamka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Aha. Msaidie. Wewe, kwa jina la Yesu, wewe. Navunja kila maagano. Navunja kila maagano. Toka, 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 toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nakamata kila nguvu za giza hapa. Angalia. Tuinuke wote tusimame. Nakanyaga moto hapa chini. Naamuru moto ushuke hapa chini. Naamuru moto uanze kuchoma. Moto utembee kwa floor. Moto utembee hapa chini. Uyeyushe kila mamlaka ya giza. Miungu ianze kupiga nduru. Majini yaanze kuhangaika. Naamrisha moto. Naamrisha moto. Fire! Holy Ghost fire! Jesus. Na kufungua mama. Nafungua kila mamlaka ya giza. Nafungua kila kazi ya giza. Nafungua kila laana. Kila kamba zinazoonekana. Mikia inayoonekana. Nachoma, nachoma. Nachoma katika jina. Na nena mamlaka ya uponyaji juu yako. Kuanzia leo hautakuwa mtumwa. Kuanzia leo na kutakasa uwe chombo cha sifa katika madhabahu haya. Hakuna mizimu itainuka kinyume chako. Kwa damu ya Yesu na kutakasia na kukuweka huru na kufungua na damu ya Yesu ikufunike, utakasike kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Na kufungua mama, nafungua maisha yako, nafungua elimu yako, nafungua chochote kilichokufunga. Nimekataa wachawi. Neno linasema wachawi wasiishi. Neno linasema wachawi wasiishi. Na laani wachawi, na laani wairizi, na laani laana zote walizonena juu yako, zinashika moto, zinashika moto katika jina. Na kutangazia kufunguliwa kuanzia leo. Uende shule. Punguza sauti kidogo. Jesus. Punguza sauti. Tuinulie mtoto huyu mikono. Aende shule kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kwa Niliyopewa na Kristo na kuamuru muende back to the sender. Waliowatuma urudi kwao katika
jina la Yesu Kristo.
Waliokusema usisome waite wanase familia zao, waite wanase ukoo wao. Wewe sio ukoo wao tena, wewe ni ukoo wa Yesu kuanzia leo, na kutakasa katika
jina la Yesu Kristo.
Unapoamka hapa ukienda shule, navunja kila maakalo ya giza inayoshika kifua chako, inayokamata kifua chako, mairishi ya watu wanayotembea nayo viunoni, na amrisha yaanze kuwachoma kuanzia sasa, iwachome kuanzia sasa, iwachome katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea sifa na utukufu. Namfungua mtoto huyu, namfunika na damu ya Yesu. Anapokwenda shuleni asiwahi rudi tena kwa magonjwa. Namfunika na kinga ya Roho Mtakatifu. Mfungue macho anapoangalia kwa upao, asiwe mkia. Neno lako linasema walio wako ni vichwa. Rudi na kufungua
Fungua.
Na kufungua
Fungua.
Na kufungua Kwa hiyo minyororo Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Fungua. Fungua. Amen.
Tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba, hakuna mwingine,
Hakuna mwingine
kama Baba wetu,
kama Baba wa